Karibu Open Online Media, kisima cha habari, elimu na burudani. Leo ikiwa ni Agasti 15 ya mwaka 2025, mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha United Democratic Party UDP Saum Rashid na mgombea mwenza Juma Hamisi Faki wamefika katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma na kuchukua fomu za kuteuliwa katika nafasi hizo. Mara baada ya kuchukua fomu, mgombea Saum Rashid amesema lengo la chama cha UDP ni kuwainua wanyonge.
Lakini kama chama tumejipanga kutekeleza yale yote ambayo yanapelekea kuondoa changamoto kwenye maendeleo. Lengo kubwa la chama chetu kuomba ridhaa ya wananchi wa Tanzania ni kuwainua wananchi wanyonge, kama ambavyo sera yetu ya kuwajaza watu mapesa tumekuwa tukiiongea muda mrefu. Hakika kwa hatua hii ya kwenda kwa Watanzania, tunaamini kabisa Watanzania wanaweza kufanya maamuzi, kwani ni haki yao ya kikatiba. Lakini kipekee niweze tu kusema kwamba pamoja na yote, sisi kama chama tumejipanga katika maeneo tofauti, vipaumbele vyetu katika afya, katika maji, katika elimu, viwanda na biashara.
Saumu hakuishia hapo, akagusia pia swala la amani na utulivu nchini.
Lakini kubwa zaidi ya yote ni kuendelea kudumisha mazingira ya amani na utulivu kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba sisi Tanzania ndiyo nchi yetu, na misingi ya amani na utulivu iliyoasisiwa tutaidumisha katika kipindi hiki chote cha uchaguzi, kwa maana kwamba tutatoa maelekezo kama chama katika viongozi wetu waweze kufuata, kama kuna changamoto yoyote waweze kutumia njia sahihi za utatuzi wa migogoro katika wakati huu wa uchaguzi. Lakini zaidi ya yote, mimi kama kiongozi mwanamke, yani sitaacha kusema kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto ambazo zinawabagua wanawake katika sera, sheria, ili kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba rasilimali zote za nchi yetu ziweze kuwanufaisha Watanzania wote ambao ni wanawake na wanaume.